Karibu sana kwenye W.A TV, ni Suma Kimwanya kwenye mic. Ibara leo tupo kwao na Chuma au unaweza ukamuita Mbosso Chuma. Tupo tunakuja kupiga naye story na gisi mnavyofahamu ni vijana ambao wanafight vizuri kufuatana na industry zetu za hapa nyumbani kwetu. So tukaona kwamba sio mbaya tuje tupige naye story moja mbili tatu, tujue safari zake za sanaa zinaendaje na pia maisha yake na mambo ambayo kidogo anapambana nayo kama changamoto na ubora wa kazi kama unakaaje. So tupo naye tunakuja kupiga naye story. Kama ni mara kwa kwanza, basi fanya kile ambacho kinachotakiwa kusubscribe, kulike na comment, kwa sababu huwa kwanza kupata update zetu za uhakika. Uko na vipi?
Safi.
Harakati.
Tunamshukuru Mungu.
Mbona huku nyumbani unapoapoa, lakini ukiwa kikazi unaonekana kama muuni fulani nagwa hivi?
Nyumbani na kazi, pale nipo kazini na hapa nipo nyumbani.
Okay. Kwa mtu asiyejua jina lako halisi unaitwa nani?
Jina langu halisi naitwa Ramadi. Ramadi.
Hiyo D ina kirefu chake lakini.
Unaongea wewe, mimi nasema Ramadi.
Kwa hiyo D inamaanisha nini?
Tu ni moja ya herufi ambayo ilipo kwenye jina langu.
Kwa hiyo urefu wa jina
Rama Dieudonné Anyanga.
Ukoo mmoja huu.
Bila shaka.
Au ndio maana unaonekana kwenye familia ile?
Ni kama hivyo, ni familia, tunafanya kifamilia sana. Ndio.
Hivi moja ya kitu ambacho kilisababisha mpaka wewe unaenda kufanya kazi uwe mmoja wapo wanafamilia ya ile ya Gatuso Anyanga ilikuwaje na kitu gani ambacho kilikusuta sana?
Ni kwanza nilipenda kufanya kazi mimi kama mimi. Nilipenda kazi wanayoifanya na mimi nikawa nimefanya. Sikufanya juu ni familia, maana ningeenda kifamilia nisingefanya kazi. Nilienda kwanza kwa sababu naelewa ni kazi na pia nikawa nimependa kazi na mimi mwenyewe ni mtu wa kazi. Kwa hiyo nikaenda kufanya kazi.
Kauli mbiu ya jamaa hiyo.
Bila shaka.
Sasa kitu gani ambacho hawajui kuhusiana na wewe?
Ni vingi ambavyo hawavijui, najua wanachukua ni vile ambavyo wanaonaga kwenye kamera, lakini tofauti na vile ni vingi hawavijui. Kama jina hivyo walikuwa walijui. Mara nyingi wanazoea kuniita oh, Mbosso, Mbosso, Chuma kama hivyo, lakini majina halali ni kama hayo. Pia hilo hivyo walikuwa wajui.
Afu kitu ambacho nataka tukiseme hapa, naona ugumu kakasi upo kwa sababu tunayomjua Mbosso ni msanii wa Bongo Flava. Afu inaonekana Mbosso mwingine mwigizaji. Hii imekaaje upande wako?
Mzi wangu ninayechezaga naye kwenye movie aliwahi kunifananisha na huyo msanii mnayemuita Mbosso. Kwa hiyo hilo jina likawa limemjia yeye, akawa ameamini mimi namfanana Mbosso na akawa ananiita Mbosso. Alivyonitaga Mbosso na watu wakaona mimi ni Mbosso na wakaniita Mbosso.
Kwa hiyo kopi babu.
Yani mimi Mbosso.
Hivi mfano ghafla umekutana na huyo Mbosso unaweza ukamwambia kitu gani?
Ni kwamba nitamsifia kwa sababu anafanya vizuri na namkubali. Yeah.
Mbona kama ugumu kwenye kujibu? Kumeanza kicheko afu unakuja kujibu. Kwani kuna vitu vingine ambavyo umeacha kama akiba ndani?
Hamna, mimi si Mbosso, Mbosso. Sasa ukimzungumzia Mbosso na mimi Mbosso, lazima nitie ugumu kwenye kujibu jina la Mbosso.
Sawa, kwa nini umejipanga Mbosso na umeacha nani jina lako halisi ambalo watu wanakujua ya kwamba Ramadi bwana nimeiacha mpaka nije kusema kwamba mimi ni Mbosso?
Mimi sijajipanga Mbosso, tafadhali. Nieleweke. Jamii, mnielewe. Mimi sijajipanga Mbosso. Mimi nilipangwa Mbosso. Sasa uwezi ukakataa mtu umeitwa Mbosso. Mimi sio Mbosso. Inakuwa sio sawa. Na maana walivyoona mimi ni Mbosso wakaniita Mbosso na nikawa Mbosso. Yaani mimi ni Mbosso.
Da, imefika hii.
Mbosso, mimi ni Mbosso jamani.
Poa, imekaaje mpaka madirekta wako waanze kupatia zile sine za kucheza kama muuni kwenye movie zako ambazo tunaziona sasa hivi na hata watazamaji kuna baadhi ambao wanawafuatilia sana kupitia akaunti za Gatuso Anyanga. Zile mpaka unakuja kucheza uonekane muuni, imekaaje kwa upande wako?
Walihisi naweza kucheza kama muuni, waliona naweza kucheza kama muuni, wakaniona waniweke kama muuni na nikaanza kucheza karakta ya kiuni. Waliamini naweza kucheza kama muuni, ni hivyo tunaamini hilo kutoka kwao.
Kuna watu ambao wamesema kwamba sasa hivi industry hapa nyumbani kwetu mnafanya kama copy. Sawa, mnafanya kama copy. Kwa sababu tukiangalia wa kizazi kipya alikuja kufanya vizuri, baada ya hapo tukamuona Gatuso Anyanga.
Sawa. Baada ya hapo tukaja kuona Nagwa kwa hapa Tanzania akafanya vizuri, na pia na wewe pia tunaona unaingia kwenye misili ya Nagwa. Je, wewe kwako, kwa mtu ambaye anayedadisi ya kwamba mnafanya kitu kama kopi, upande wako unaizungumzaje hii?
Bro, sanaa ni kopi, hata na wewe una kopi. Sawa. Ina maana sanaa ni kopi. Kila anayetangulia mbele kufanya vizuri na kila anayekuja nyuma lazima wakopi wanaofanya vizuri. Usipokopi kwenye sanaa, sidhani kama unaweza ukaonekana. Sidhani. Ina maana ili uonekane lazima wakopi wana
Ikawa kufanya vyako vyako haupo.
upo, na ninaweza kufanya vyangu vyangu, lakini baada ya watu kuniona kwa vitu vya wenzangu.
Kwa hiyo hauwezi chochote bila ukopi mtu mwingine.
Hata na wewe huwezi chochote bila kumkopi mtu mwingine. Wewe uliunda mambo ya kumhoji mtu.
Mimi sijui, sawa, sijui kama mimi na kopi. Labda wewe ndo unaweza ukasema kwamba mimi na kopi, lakini mimi sijui.
Na mimi nina uwezo wa kusema sijui kama na kopi. Wewe ushamuona Nagwa anavaa ile nguo ambayo mimi naivaa.
Na vipenzi vile sana pale.
Ah, kipenzi si unaweza ukavaa bro. Hata na wewe kipenzi unaweza ukavaa. So wewe kisi mimi na kopi basi nimekopi, na mimi nikisi wewe umekopi basi umekopi. Iko hivyo maisha.
Moja ya changamoto ambayo ushawahi kuikuta au tuseme kwenye comment ukaona kwamba hii ni changamoto kiupande wako ni ipi?
Kuna jamaa alinijia juu akaniambia sijui. Akaniambia sijui, lakini baada ya miaka 5 naweza nikawa vizuri. Hiyo ni changamoto ambayo nilikutana nayo kwenye comment, na ikuwepo kwenye comment, ilikuwa inbox na ni kwenye page yangu ya Facebook. Kuna movie yetu fulani hivi tulitaka Shada episode ya final. Nikawa nimeweka linki na picha yangu pale. Sasa jamaa akaja kureply na ni story yangu kwa kuniulizia, "Je, ndio ule Chuma?" Nikasema ni mimi. Kosa langu ilikuwa kumjibu. Nilikosea sana kumjibu ni mimi. Naweza nikakushauri kuwa huru ndugu yangu. Jamaa kaniambia bro, wewe kabisa bado. Yaani wewe jitume sana ndugu yangu. Yaani nikikutazama kwenye muonekano hivi kama bado sana, bado unaregea regea. Yaani bro, nakusikilia huruma sana. Nikamwambia asante kwa ushauri, lakini niliona ni mvunja moyo. Hakuwa na nia kunishauri ili kwamba nifanye vizuri. Alitaka tu kunirudisha nyuma, lakini ni muda sana na mpaka sasa hivi bado tunafanya, ina maana alishindwa.
Okay. Moja ya mtu ambaye kifamilia ambaye huwaga anakukataza haya masuala ya kuigiza ni yupi?
Mjomba wangu.
Mjomba ndo anakataa. Anasema utazidi kuwa muuni.
Ananiambia navuta bangi. Nisharibika, simtumikii Mungu, nishasahau mambo ya Mungu, nishakuwa mvuta bangi, na wakaba watu, na wapiga watu, napigana.
Labda kitaa tunaona hivyo vitu unavifanya.
Hapana, sio kweli. Na maana vile vitu nafanya kwenye kazi tu, nje ya kazi bro niko hivi ulivyonikuta hapa.
Ucheshi sana.
Mwana wa story.
Sawa. Wanataka kuzungumzia kuhusiana na mahusiano. Mahusiano yanakaaje upande wako?
Mahusiano kivipi yani?
Wewe si mwanaume lakini
Naweza kuwa na mahusiano na rafiki yangu, dada yangu, ni mahusiano. Sasa unazungumzia mahusiano yapi?
ya kuwa na shemele sheme
Mimi nina mke nyumbani, nina mke hapa na anaishi.
nyumbani. Kwa mtu ambaye asiyejua siri kubwa kuhusiana na ndoa yako.
Bro, unaulizaje mambo ya ndoa?
Si wanataka wajue, mashabiki zako wanataka wajue kwamba kindoa, je, unaleta yale mambo ya ndoa?
Kuna maigizo na maisha halisi bro. Mimi nafanya uhalisia wa kitu tu basi, lakini kwenye maisha niko hivi. Ina maana mimi gonge nikuta hapa navaa yale manguo yanayoishia humu, vile vipensi. Kwa hiyo hata kukujibu nisingekuwa na kujibu hivi. Na maana ningekuwa nishavimba.